Oh, ah,
Unastuka nini kitobo, unanijua? Unastuka nini, unanijua? We kitobo, sinakuuliza unanijua mimi? Unakuja mtaani kwangu unachukulia baridi, unachukulia winja winja, unataka unaingilia mambo ya kuhusu, unanijua vizuri wewe?
Lakini wewe Nyau, mbona unapenda matatizo wewe Nyau?
Sikiliza wewe nyau, unanijua vizuri?
Sasa hilo panga la nini? Wewe
Sio napenda matatizo we mshamba we kitobo wewe. Shanga 60 ni mwanetu wewe.
umenibia panga nguo zangu za mke wangu za ndani.
Sikiliza wewe, nisikilize.
Bado unifuata ofisini kwangu.
Nisikilize bwana, wewe uniambii chochote. Uniambii chochote? Sogea. Eh?
Nyau, nguo za mke wangu umeiba lakini bado unakuja ofisini kwangu unanishikia panga Nyau.
Sikiliza mshamba, sogea karibu. Mbona wewe sikiliza. Nisikize kwa umakini wewe mshamba. Sio unakuja kwenye utawala wangu unatambatamba unanichukulia baridi au sio?
Nyau, unajua nitakushtaki.
Unanichukulia mimi unaniweza? Utamshtaki nani? Sogea. Sogea. Mshamba. Kati, kati kitobo.
Nyau, mbona kile ni mbona ni nyanya?
Kitobo nini?
Mbona ni wewe mtoto, mbona unapenda matatizo Nyau lakini?
Soma wewe. Sikiliza. Oa. Oa mimi unijui, sikujui.
Sikujui blaza. Ndio, ndio.
Unanielewa kipara? Unijui?
Sikujui.
Jichenge. Toka. Toka mshamba wewe. Kitobo nini? Wewe unakuja unatamba kwenye utawala wangu, unanichukulia mimi baridi, unanichukulia poa. Yaani kisa una kiofisi changu kile shamba shamba mshamba. Yaani unachukulia hii, anakuja mtaani kwangu, anatamba kifofo amenisahau yani mimi nani? Waambie na wenzio. Waambie na wenzio mimi chizi nimepagaa, oa nipo winja winja. Kitobo. Mimi sio Hamida wala Ashura mshamba wewe. Hii, huyu mtoto vipi yule? Mtoto mbea mbea kwa kama shaka. Hii? Kitobo. Sikiliza. Huu utawala wangu afu yoyote ule anayeweza aje.
We Shakila, we Shakila, njoo hapa,
Be. He, mbona kama ugomvi tunaitana hivyo?
njoo. Mwanzo nilikuwa peke yangu kunielewa, sasa hivi nimekuja na mwenzangu, labda utanielewa. Sijaja na lingine langu lile lile. Mwanzo nilikuwa peke yangu, naona tujaelewana. Sasa hivi nimekuja na mwenzangu, labda utanielewa. Nyumba inauzwa iuzwe?
Haiuzwi.
Unaendelea, nyumba inauzwa iuzwe?
Nyumba haiuzwi, nimekwambia nitokea na mpombe yako hapa. Kwani sishakwambia nyumba haiuzwi au?
Unaendelea tena kunitukana.
Ndio.
Nyumba inauzwa iuzwe?
Nyumba haiuzwi.
We ndani kulala ulali, kutwa kudanga tu, nyumba inakaa peke yake kama boma, afu nasema iuzwe. Hii nyumba inauzwa.
Ndio nishasema nyumba haiuzwi hapa.
Wewe unanijua vizuri?
Nakujua tumetoka tumbo moja.
Naitwa Makoti Vibe. Naitwa nani? Hii nyumba inauzwa iuzwe?
Nimekwambia nyumba haiuzwi, mbona unisikii?
Wewe kumbe ulifaa kiburi, unijui mimi.
Ndio.
Subiri nikuoneshe mbwa. Nitakupiga na chepe nikuue mimi. Nataka nikuue uende kwa fata wazee wako walipo. Wewe si niende kwa waganga nikapoteza langu, mimi nitakuua kuzika mwenyewe. Mbwa wewe. Eti nyumba iuzwe. Wewe unijue nitakuua wewe. Bye.
Oa kisuruali njoo hapa.
Oh, vipi wewe, shida nini mzee?
Oa mwanangu, sikia mwanangu kitu kimoja ninachokuelekeza.
Eh, ndio.
Ujue makuzi na mazoea katika familia yangu sihitaji.
Ndio.
Si unanielewa?
Eh.
Oa kilichokupelekea wewe mpaka na muzio sijui nani anaitwa Nyau, sijui nani anaitwa Nguruwe.
We yule mjomba wangu namba yule.
Ukiniangalia sura unanifanisha na nani?
Zuchu.
Oa wewe mimi sio Zuchu, mimi mpenzi 157 askari wangu, usinichukulie poa.
Wa unasua ujue.
Eh, wewe kama nani?
Makofi hayo.
Wewe kama nani?
Mi namba.
Ah, wewe namba uongo.
Unamjua mjomba wangu wewe?
Password zako zipi?
Eh?
Password zako zipi?
29 kipaji.
Ah.
Kwa hiyo mwanangu nyewe mmetoka mtaani nini mazingira fulani mmeenda kumchalazia ndugu yangu uongo?
Ndugu yako mchumba tu anaenda piga piga binamu wangu kelele pale, alafu mimi naomba na mjomba wangu.
Ah, ndugu yako mchumba uongo, ndugu yangu mimi mchumba uongo.
Mchumba tu wewe mwenyewe mchumba tu unasemaje?
Oa, oa mwanangu unachukulia hapo.
Unaweza hicho?
Oe ba mdogo.
Oya hicho kisu hicho mzee.
Oa.
Oya, unaweza?
Eh?
Nitakupunguza mzee.
Au sio mwanangu? Wewe unanichukuliaje?
Una hivyo hivyo. Weka ile panga chini kama mwanaume kweli tuoneshane.
Unanichukuliaje?
Weka.
Oa sikia ba mdogo.
Unaweza?
Oa nakuelekeza kitu kimoja mwanangu, nitakuja kukata kichwa wewe. Umesikia wewe?
Na panga lako hilo hilo.
Unadeki zako. Huyo mwenzio anajiita nyau, sijui ngedele, sijui kima.
Sura kama Zuchu, mwanaume anatembea na panga.
Anatembea.
Mwanaume atembeagi na panga. Mimi mwenyewe naomba mjomba wangu anifundisha.
Oa mwanangu, oa hey hey, oa.
Kama oya, hilo panga tu.
Oa askari wangu.
Oya.
Oa.
Oya we. Unaweza?
Oa ba mdogo.
Unaweza? We kama vipi poa tu hicho kisu tu mimi siogopi.
Wewe mpuuzi nini kudadeki zako?
Mpuzi nani? Mpuzi na kakako.
Alafu tangaza mtaa mzima, nitakukata kata mapanga mpuuzi, oa wake rudie tena hiyo.
Baridi poa tu.
Oa, oa mwanangu. Oa jiangalie ba mdogo.
Hiyo poa tu.
Oa baridi mwanangu.
Wewe unamjua mjomba wangu nyao wewe? Au unamsikia?
Unyange dele tule pale fala eh.
Kedele ungekuja na panga. Hilo kubwa zima ovyo.
Kibena.
Kama kaida yake. Kama kaida yake.
Wewe unapita sasa hivi mimi na mrefu nani?
Wewe naye si sasa watu wale.
Wewe yule mfupi yule mimi mrefu wewe.
Wewe yule pale mfupi kuliko hata wewe. Wewe ndo mfupi zaidi.
Acha upumbavu wewe.
Wewe ndo mpumbavu, wewe ndo mfupi zaidi. Yangu.
Wewe brother mimi sio mfupi wewe.
Wewe ni mfupi, yule ni mrefu wewe bwana. Mbona utakujika? Hebu inuka kwanza nikuone. Wewe hebu inuka.
Gentleman, gentleman.
Angalia. Eti ajifanye eti mrefu. Wewe mrefu wewe.
Mimi mfupi.
Wewe uone.
Mimi mfupi.
Wewe uone. Wewe uone kama mfupi. Yule ni mrefu kwa kuzidi yule.
Mimi balaa langu sio dogo. Au mpumbavu macho yako na matege nini wewe?
Wewe utakujisingiza mfupi. Macho yangu ametega vipi? Haya, haya, yana matege haya.
Eh.
Kumbe sikujui wewe.
Sasa kuna mtoto alijichanganya akaingia kwenye mitaa yangu.
Eh. Tena mtoto tena ukajichanganya kwako.
Si aliiba kilongalonga.
Unavyokujua wewe.
Eh.
Unavyokujua wewe.
AKA Mama Hadija alifanya touch.
Ile tasi yako lile.
Eh. Si umeelewa?
No.
Ilivyopigwa nikaitikia leo. Nasikia tu namba unapiga kwa sasa shapokelewa.
Wewe muongo bwana. Wanasema namba unapiga kwa sasa haipatikani, sio namba unapiga sasa hivi mpokelewa. Wewe si uongo bwana.
Sasa mwamba sikapokea simu yangu mie.
Sasa kapokea namba yako ndio unasemaje hivyo au yeye ndo amezungumza hivyo? Ah.
Yaani mwanangu wewe.
Acha uongo wako bwana muda mwingine bwana.
Yaani mwanangu sida unapenda sana mimi kunikaushia kaushia.
Sipendi uongo muda mwingine bwana. Sipendi uongo muda mwingine bwana. Acha uongo bwana.
Si mwizi kamchukua ndo anaongea hivyo mwizi.
Ah, hapo sawa. Ningesema simu tunazungumza hivyo. Ehe. Kwa hiyo kaaje?
Ah. Mimi nilichofanya nikamshtakia tu Mungu.
Kama kawaida.
Kama kawaida yangu nimeshtakia Mungu sina shida.
Ninavyokujua mimi tena.
Eh.
Una dogo.
Sasa yule mpumbavu akienda Mbagala ananikuta.
Eh?
Eh. Nimemshtakia Mungu.
Ehe, ika.
Bwana bwana. Kaenda kwa Mtogole Manzese kanikuta.
Eh?
Kaenda Kariakoo kanikuta.
Baba.
Kaenda ile stendi ya Mbezi mpya akajua tabana magari ya Ifakara aenda Mangula ananikuta.
Acha basi ala wala. Unaona unatisha.
Mwisho wa siku kaenda kwa Azizi Ali.
Kakukuta.
Pale kwa kina Suche papa kanikuta. Nasubiri gari. Kaja Mtongani, soko la Mtongani kanikuta.
Baba.
Alivyonikuta Mtongani nimetulia na pia bawabu mmoja na mambo yangu. Kaletea simu mwenyewe.
Karudisha ndio maana.
Sasa kumbe nini? Nasikia tu mzee samahani. Hiyo mzee wazee wengine soko wa kuchezewa, mzee samahani simu yako hii. Nikakiangalia, nikakideki, nikakichangulia, nikikidenchia. Kabla wewe una bahati sana, nikikigeuza nyau.
Ah, hiyo ni tabia yako. Nakufahamu. Mimi sio mgeni na wewe. Baba Kasheshi bwana, wewe mimi sio mgeni na wewe na nakutambua. Na hata wewe asingerudisha hiyo simu, sijui ningemkuta nini zaidi ya matatizo tu.
Nitaka nigeuze nyau niwaoneshe watoto waifanya watoto wa mjini kuiba simu kwa sisi wazee kama sisi kumambaga na kizimu gani?
Nyau! Nyau!
Wanacheza kwa mabati.
Nawe naye bwana upunguze uchawi wako muda mwingine. Simu tu nataka kumtoa mtoto nyau. Je, angekuibia ile nani sabufa yenyewe ingekupa vipi? Sikiza nikwambie mwanangu. Wewe mwanangu kitambo sana. Alafu nakutambua vizuri mno.
Swala la uchawi muda mwingine unabidi uangalie. Wewe bado mtoto mdogo hapo ulipo. Si umesikia baba Kachunje? Unaangalia, sio kila kitu kumshtakia Mungu. Wewe kila kitu unashtakia Mungu, kila kitu unashtakia Mungu. Mambo mengine unabidi umezee tu mwenyewe moyoni mwako hapa. Sio unastuka. Mambo mengine sio kumshtakia Mungu. Wewe vipi bwana? Ah.
Sasa wewe masuala ya singi yanakujaje?
Ndio nakwambia mambo mengine sio kumshtakia Mungu.
Uongei mpaka unipiganie singi.
Wewe vipi wewe? Angalia mambo mengine hayo hayafai wala nini mwana. Wewe bado kijana hapo ulipo.
Hata wewe Saidi kujichanganya na kugeuza nyau.
Hauwezi, mimi mwenyewe mama kuliko hata wewe unavyofikiria.
Wewe sasa upumbavu wewe.
Uliza zako, wauliza zako. Wewe vipi bwana?
Kumambaga la kizuriani. Shazi nini? Watu wengine wanakuwa kama na dhambi.
Halo? Halo? Uko wapi? Ah, basi sawa, mimi nakusubiria, usichelewe lakini maana unanijua nikikasirikaga mwenyewe unanifahamu vizuri. Nakusubiri hapa. Haya sawa, haina.
Hodo. Hapa. Ama kweli mwisho wa siku tutakuja kukutana kwenye rumu hiyo moja. Haya, hapo unafanya nini?
Hayo maswali ya kuniuliza mwanangu.
Haya basi.
Au uelewi kinachoendelea ndo kujizima data.
Haina shida. Mimi ninavyokwambia huko ninatoka wangu wangu, nimemtelekeza mtu. Na mwai mpenzi wangu ambaye yuko hapa. Kote nitapita njia ile pale. Ndo kituo.
Yaani wewe toka utotoni ninavyokujua mpaka sasa, yani uchechendu wako, yaani vitu hivyo bado uachi tu mwanangu.
Tena mwachia nani? Nani nimemwachia? Maana urithi huu nimeutoa kwenu.
Na mama yako je?
Ndo wale wale.
Haya, mimi hapa kuna mtu namsubiria. Unajua tena mambo yetu yale kwenda kuaruka saa hizi.
Mida hiyo.
Kama ulijua, yani kama ulijua tu. Maana sielewi, nimekaa ndani wiki nzima sijatoka ndugu wangu. Sina hata mia leo ngaona hata na mimi nikapuyange puyange. Si unajua mambo ya mjini? Eh?
Najua.
Unatujua mama zako tulivyo. Eh? Yaani kwanza mwenyewe unanielewa tu, nikipita kwanza unanionaje?
Hapana. Mashallah.
Sasa je? Leta story mwanangu.
Na story yani hapa huyo mpenzi ana masaa mawili toka amefika eneo la tukio. Hivyo pale anisubiri nikampe vitu vyake anavyovitaka. Hapa ndo atapoa.
Hela huna. Nakwambia kabisa hapo ushakosa hela. Toka masaa mawili umemweka mtu huko.
Shaanza.
Tayari uko kikangoni.
Kule sio hela. Kule watu tunafuata moyo. Moyo upo kule. Mwili unakuwaga huko nilipotoka. Huko ndo usiponipa changu mama ngumi. Ila huku mimi ndo natoa.
Nishakuzoea. Haya basi nendaga, mimi kuna mtu namsubiri hapa mwenyewe.
Ila na wewe haki ya Mungu. Jamani mtu achie, mshamaliza.
Si unajua mwanangu sijapoa, ila mwanangu unapendeza siku hizi unanenepa.
Basi. Shoga yangu, si unaona kidogo
Haya poa.
Bibi Nyau wenyewe, Bibi Nyau, Bibi Nyau. Bibi Nyau atakuwa yupo wenyewe? Huyu bibi huyu kwa kutembea huyu, kwa hiyo nataka kusema katoka au? Hey. Hey. Ha? Hiki kitu gani ninachokiona mbele ya macho yangu? Hili zombi au? Vipi mwanangu? Hey. Eti ananifanyia hivi. Ndio maana kipindi nakuja nasikiaga miungurumo ya ajabu humu ndani. Nikajua labda ubibi anafuga mbwa au nguruwe. Kumbe ana zombi ndani humu. Hey, tume Mungu wangu. Vitu gani leo nakutana nalo, balaa gani hili jamani? Mungu wangu. Shakuwa msala usopa kukaa hapa. Sijui.
Kwa maisha yote ambayo nimeishi, katika mahusiano ambayo nimepitia, sijawahi kuwa na mpenzi mzuri kama wewe.
Hapo huku tukienda kwa wengine unasema mpenzi wako mbali,
Nakuhakikishia kwamba wewe ni mwanamke wa ndoto zangu kwa sababu
Sababu gani?
unaipambania, alafu pia kingine zaidi wewe fundi.
Acha uongo. Aunishindi mimi.
Kweli?
Yeah, yani kwanza kuna muda nikikaa tu mwenyewe nikiwaza tu zile issue zile. Wallahi utaniua.
Niambie.
Kweli nakwambia, yani ni kiboko.
Unajua kila nikikusikiliza moyo wangu unakuwa una hamasa kuwa na wewe. Sijui umenipa nini? Hebu niambie mganga wako nani?
Sina hata mganga ndugu yangu. Wanasema wadada wa siku hizi hawajui kumhandle mwanaume.
Eh.
Unajua yani asilimia kubwa washazoea wao ndio wao wanapewa tu wanapewa. Wakati kuna muda unatakiwa pia ujitoe kwa mpenzi wako.
Na hicho ndo kinachonifanya na kuwa kiburi mtaani. Navimba.
Niambie.
Kia Mungu.
Alafu unajua sikutegemea kama hizi nguo zingekutosha.
Kwa nini sasa?
Mimi nimechukua tu kwa kukadiria, lakini naona pendeza.
Kadiria wakati ni mwili wako, unanyanyuka nao, unatembea nao. Acha mambo yako. Mimi nikajua labda kwa sababu nilivyoichukua tu hivi nilivyoitundika kama iko kwenyewe.
Naona umependeza.
Mpaka muda fulani nikikaa nikasema mwanamke huyu kama hajawahi kuuza nguo, alikuwa fundi nguo China.
Alafu mpenzi wangu, mimi bana nimekumisi mwenzio. Nimekumisi.
Sio unazungumzia kumisi. Mwenzako hapa kibakuli kimejaa.
Kwa sasa tunafanyaje?
Nitakusikiliza wewe mchumba. Subiri.
Basi sasa hapa cha kufanya itabidi nikatafute yale maeneo yale, si unajua?
Busy. Fanya haraka haraka. Sio kachelewa mama.
Isije kaa kama cha siku ile ile, mara kitanda kichi kichi kichi, mara sauti hey, hey. Mpaka unasema watu vita.
Feni sasa. Wewe ukuangalia feni.
Ah, mimi feni hata naiwaza hapa, mimi nawaza mambo yangu tu kichwani.
Kile kitanda kilinikata. Yana mpaka unashindwa kupiga pipe kwa uhakika.
Ah, sema ile siku sio tulibanwa.
Sijalizika.
Basi sawa.
Basi kwa unaweza ukaendelea kufanya mpango mwingine hapo ili mpaka
Basi wasikuibe sasa.
mimi ni wako.
Aya, bye.
Ah, sijapenda hiyo tabia yako tu hivi.
Nini? Unataka Ah, bye.
Utaniua mimi.
Oh, ah,
Binamu. Ah, za uzima.
Be baba. Salama tu za kwako.
Mungu ni mwema.
Familia nasemaje?
Alhamdulillah.
Wazima kabisa.
Ah, tupo.
Karibu.
Tumekaribia.
Karibu sana.
Bana, mimi binamu nimekuja hapa, lakini binamu binafsi najuta kujuana na mjomba wangu Nyau.
Ehe. Nini tena?
Yaani nimejuana na mjomba wangu Nyau kama imekuwa ndio matatizo. Nyau.
Matatizo tena. Kitu gani kimetokea jamani? Nyau ananiletea matatizo mimi.
Nyau mjomba wangu tumejuana.
Sababu
Mjomba wangu Nyau huyu, Nyau namjua wewe huyu binamu, mjomba unayemjua. Siku ya kwanza kanipeleka kule juu tumeenda kuiba. Kuenda kuiba tumechoropoka huku na huku, aanza kupiga makofi. Oh mjomba, mambo gani yale? Ungekufa pale mimi ningekuwaje? Tukatoka. Tukio la pili tukaenda bondeni kule tukaiba simu. Kuiba simu tumetoka na pikipiki. Kufika pale anambia tushuke, nachukua hii simu na kupasia wewe.
tuseme na we mwizi.
Nisikilize kwanza binamu.
Ah.
Nikachukua simu, akachukua simu akampasia mimi. Kunipasia mimi simu, huyo akakimbia. Kumbe na mwenzake akamsubiria mbele, kapanda pikipiki, kakimbia. Kukimbia mimi kaniachia msala mimi. Mimi ndo naanza kuhenyeka mwenyewe. Nakimbia nakimbia watu mpaka nikafika kuna sehemu kuna jumba pale tukaenda tukakaa pale namsubiria pale. Nikamwambia mjomba kazi gani hizi? Msala kaniachia mimi huku na huku nimekimbia.
Sasa mimi nauliza, ile kazi anaofanya Nyau na wewe umeingia katika kundi lile lile, si ndio? Nyau ni mdogo, wewe ni mkubwa.
Ndio.
Yaani wewe unataka kuingia kwenye kundi la Nyau?
Kaniambia mjomba ndo kazi yenyewe tunavyoishi huko mjini
Na unajua kila siku mimi na kesi na Nyau, kila siku na kesi na Nyau.
na mimi nimekuja mjini hapa kazi yenyewe hakuna.
Eh? Leo tena unaingia kwenye kesi ya Nyau kweli? Wizi wa Nyau?
Ndo akaniambia binamu, ndo akaniambia kazi yenyewe ndo hii.
Hatari yake ya Mungu.
Siku ya pili yake nikaingia hapo kuna ustazi sijui.
Mungu huyu. Nyau we ndugu yangu, mimi nitakuwa na hali gani? Nakonda bila, yani nakonda bila sababu. Kila kukicha nyau, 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 nyau. Mimi nitafanyaje sasa jamani binamu? Mimi nidhani wewe una mawazo ya kumpa upeo yule nyau aache tabia hiyo, na wewe umeingia pale pale.
Binamu mtihani. Sasa nimeambiwa ndio kazi binamu, wewe ushaingia mjomba mjini.
Kazi ya wizi, kazi ya wizi. Ataniua tu.
Binamu, binafsi mimi huyu mwanao Nyau. Mimi bwana basi mheri nirudi shamba. Kwa matukio yenyewe haya ya kila siku huyu kabana kabana. Ah we mimi siwezi binamu.
Na wizi na wewe unautaka wizi. Sasa hapo unakuja kunishtakia nini mimi? Mimi nitatoa mawazo gani?
Binamu mimi mwanao kanishinda.
He, unaitaka kazi hii, si ndio?
Hivi sitaki kazi hiyo, ila kanikaribisha mjini, ambia mjomba kazi yenyewe ndio hii hapa.
Ehe. Unaipenda.
Mimi kwa hali hiyo bora nirudi kijijini.
Na hiyo kazi si unaitaka? Na wewe.
Sitaki binamu, kazi gani ya kukimbizana kila siku? Kazi ya kuweka maisha rehani.
Haya.
Kweli?
Endelea.
Haya bwana binamu. Tazama na watoto wako mwenyewe bwana.
Nimeshindwa kwa kweli, haki ya Mungu. Sijui nimpeleke kijijini sijui.
Ulimpata wapi yule kwani?
Si mwanangu mwenyewe nimemzaa, nimpate wapi?
Babake alikuwa mwizi?
Sasa tutaachana ndugu mimi na wewe.
Oh, ah, bibi nyau,
Huyo Makoti nimemkuta hapa.
Dada, hiyo ndo salamu.
Salamu kitu gani? Salamu kuna deni langu ni ya salamu. Salamu kitu gani? Wewe nijibu kama yupo au hayupo. Salamu kitu gani wakati mtu namdai changu?
Ndo mtafuta hiyo Makoti.
Sasa nimuulizie huyo Makoti, nitafutie Makoti na shida naye. Na Makoti namdai. Tena afadhali dada yake nilipokukuta leo. Watu nyie wezi watupu, mtu la kaka yake. Lana tuwai nyie.
Dada, usinipandusie sauti. Mlivyopeana mimi sijakuwepo mikopo yenu, umenielewa eh? Na hapa Makoti hayupo, umenielewa eh? Sio unanipokea pokea mimi.
Makoti hayupo, amemficha ndani, usiniambie Makoti. We!
Wewe dada umechanganyikiwa.
Yaani mimi sijachanganyikiwa.
Mie ndo unanidai.
Ila wewe naona unajifanya chizi, na kama wewe unajifanya chizi, mimi naona nimetoka malengo.
Mie ndo unanidai. Mie ndo unanidai na kuuliza.
Kake, waone vile.
Kwa hiyo mimi ndo nilokula hizo hela. Si ndo mtafute mwenyewe Makoti alokula.
Wewe wasenzi wakubwa leo una haya.
Kwa nini umerogwa wewe?
Nimtafute Makoti hapa wakati Makoti umemficha ndani.
Leo una hela chai?
Sasa sina hela, wewe ndio una hela, kazi yako ya kudangadanga.
Kumbe umechanganyikiwa wewe. Kudanga kwangu mimi kuna kuhusu nini?
Mtizame vile. Lo, wewe hujanijua eh?
Usinipigie kelele. Hela sijala mimi, umesikia? Mtafute Makoti huko mlipopeana hela kamdai.
Yaani nakwambiaje? Hii itakuwa mara ya mwisho na mara ya kwanza. Kitendo nitachokifanya hapa hutoamini kwenye macho yako. Sijui umenielewa nitachokuja kukifanya hapa. Na nakupa tahadhari.
Utajua mwenyewe, utakuwa umechanganyikiwa wewe.
Mwambie kabisa kaka yako. Mpe salamu kaka yako. Yule anaokudai deni la mikopo amekuja hapa. Yaani nikija tena mara tatu na nne ya tano nitachokufanya hautoamini macho yako. Mtizame vile.
Utajua mwenyewe, mimi ndo nimekula hela, utakuwa umerogwa wewe.
Yaani wewe unaonekana msichana mzuri lo, mnashirikiana na kakako kwenda kukopa kopa mikopo kulipa hamtaki. Mtizame vile.
Utajua mwenyewe.
Kazi yako kudanga tu, hela hauna. Wewe utanifananisha na mimi wewe.
Haikuhusu. Kudanga kwangu wewe inakuhusu nini?
Uangalie vile. Chepu.
Wewe dada umerogwa au?
Wewe usinizingue mimi saa hizi hapa mpuuzi wewe.
Utakuwa umerogwa dada, leo una hela chai naona. He? Unakuja unanifokia fokia mimi ndo nilokula hela. Watu wengine kama wamechanganyikiwa.
familia bibi nyau, bibi nyau, familia bibi nyau, oh bibi nyau, familia bibi nyau. Ah, ah, bibi nyau, bibi nyau, bibi nyau, nimekuita mara tatu, tadhari bibi nyau. Oh, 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 bibi nyau, ishi vizuri na watu, so vizuri bibi nyau. Mwana wa mwisho umekula hasara, huyu wa pili kudanga biashara, wa kwanza elimu umeshampora, kwa michezo ya giza unashindwa hata kulala. Oh, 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 oh. Kusudi ni mdomo nafunga, iko ya wazee wameshaivunja, elimu ya darasani msomi hawana, umasikini ndo anarithishana. Oh,